Kama inavyoonekana kwenye video clip iliyotangulia, huyu anayeonekana hapo ni Paula Kajala Masanja akiwa amevalia nguo nyeupe. Hizi ni nguo za wauguzi, na ikiwa inaonyesha anatoa huduma kwa mgonjwa ambaye amelala juu ya kitanda cha wagonjwa. Sijajua ni hospitali gani, lakini naona akiwa ameambatana na madaktari wengine wakiendelea kutoa huduma kwa mteja. Kwa maana hii inaonyesha kwamba Paula Kajala Masanja tayari ameshajiunga na chuo cha uuguzi. Hatujajua mpaka sasa ni chuo gani cha uuguzi ambacho amejiunga na ameanza masomo lini, kwa sababu ni kitu cha muda mfupi sana kwa mtu ambaye ameanza masomo ya uuguzi na kisha kaonekana katika sehemu za kutolea huduma ya uuguzi. Hatujajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pengine ikawa ni sehemu ya Paula Kajala katika matangazo yake ya biashara na hospitali hiyo ikawa inamuonesha akiwa amevalia nguo za udaktari. Lakini cha ajabu ni kuona namna ambavyo amekuwa yuko busy sana kutumia simu ya mkononi kuliko kutoa huduma kwa mteja. Na huku pembeni nasikia sauti ya mtu ikiwa inamuita Paula Mjo. Sijajua kama ni kiongozi wa madaktari, lakini inavyosemekana kwamba Paula tayari ameshaanza masomo ya udaktari. Mpenzi huyu wa mwanamuziki kutoka kundi la WCB Rayvanny V Vanny Boy amekuwa na drama nyingi sana, hasa watu wengi wamekuwa wakimchukulia tofauti katika swala la kielimu na wakijaribu kumlinganisha na Sonia. Kama Paula atakuwa ameanza masomo ya udaktari, basi itakuwa ni jambo la heri na la faraja sana kwa mama yake Kajala Masanja. Sasa sijajua kama Paula atakuwa ameshaanza masomo au la. Mimi nadhani tungoje. Niliamua kukusogezea tu hicho kipande cha video clip nilikuwa nimekutana nacho, nilikuwa nataka uone namna ambavyo Paula akiwa amevalia nguo za udaktari. Mimi ni Tino John na hii ni CN Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare hii video ili tuweze kujifunza mambo mengi kutoka kwa Paula Kajala.